Sheikh Rashid, je, unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo wa taqwa na umuhimu wake kwa Muislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maudhui ya taqwa ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu,
Naam.
na wanazuoni wameleta maana nyingi sana, wakazungumza taqwa maana yake hii, taqwa maana yake nini, kwa sababu huwezi ukakifanyia kazi kitu, huwezi ukaishi nacho bila kujua maana yake au taratibu wake.
Naam. Sasa.
Lakini katika wakati kama huu tutachagua maana mbili ambazo tutasaidia sana kuweza kufahamu nini kinachohitajika katika taqwa na inamaanisha nini maudhui hii ya taqwa.
Naam. Naam.
Moja katika taarifu nzuri zilizoelezewa maana ya taqwa anasema an yaraka Allahu haythu amarak wa alla yajidaka haythu nahak.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala akuone sehemu ambayo wewe kakuamrisha, akuone katika sala, akuone katika kuwasaidia wenzako mambo ya kheri.
Ndio. Naam.
Pia vile vile alla yajidaka haythu nahak, asije kakuona katika mambo ambayo kakukataza usiyafanye.
Naam. Naam, naam.
Kwa maana kwamba usije ukafanya maasi maovu, ukafanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza, hataki mja wake ayafanye.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa hiyo ukichukua maana hii itatusaidia kujua nini maana ya takwa.
Naam.
Hailazimishi mtu ambaye atakuwa ni mcha Mungu au ni mtu ambaye labda anavaa kivazi fulani sana, anaonekana katika muonekano wa aina fulani, bali takwa ni sifa ambayo inatakiwa awe nayo kila Muislamu, kwa sababu siku ya Kiyama Allah hatokubali amali ya mtu yoyote isipokuwa ya mtu ambaye ni mcha Mungu.
Mm. Naam.
Hiyo ni maana ya kwanza.
Naam. Ndio.
Maana ya pili ambayo itatusaidia kufahamu vizuri maana ya takwa ni kwamba at-taqwa maana yake ijtinabu ma naha Allahu anhu fi sirri wal alan wa fi'lu ma amara Allahu bihi fi sirri wal alan.
Naam.
Kwa maana ya kwamba kuyaacha ile ambayo Allah kayakataza katika dhahiri na katika siri.
Katika si.
Dhahiri yako iwe katika mafundisho ya Allah, siri yako iwe katika mafundisho ya Allah.
Ndio. Ya Allah.
Mtu anapojificha akakaa pembeni asionekane katika dhahiri yake kwamba anaswali, anafanya mambo ya kheri, lakini katika akikaa sehemu ya siri anafanya mambo ya kumkera Allah, kuangalia mambo machafu na mfano wa mambo kama hayo, kufanya shughuli za wizi, asiyafanye yote hayo.
Mm. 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 Sasa. Mm.
Cha Mungu akiwa dhahiri yake na siri yake basi ipo salama.
Sasa.
Pia vile vile ayafanye mambo ambayo Allah kamwamrisha.
Ndio.
Kwa hiyo awe mcha Mungu katika matendo yake ya dhahiri yote, matendo ya kitabia, matendo ya kumwabudu Allah yote.
Sasa. Ndio.
Pia vile vile afanye pia matendo ya kiucha Mungu anapokuwa katika hali ya siri, kwa sababu wanasema an-nafsu illam tashghalha shaghalatik, kwamba hii nafsi usipoishughulisha wewe itakushughulisha.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo mtu akikaa katika siri yake, ikawa hasomi Qur'an, ikawa hafanyi adhkar, ikawa hafikirii mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanaonyesha ukubwa wake, uumbaji wake, basi bila shaka mtu huyu atakuwa anaondoka katika ucha Mungu, kwa sababu katika siri yake nafsi yake itakuja kumshughulisha, itampa vitu afanye, itamfikirisha mambo maovu, huenda akaja akayafanya akateleza.
Ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo maana hizi mbili zinatutosha sisi kufahamu nini maana ya takwa.
Ya taqwa.